Bwana Yesu asifiwe. Tulilala hapa kwa haya.
Ni neema ya ajabu kupaa kwa damu na Bwana Yesu, kujua Yesu wa msalaba. Kijito cha utakaso.
Ama bado unaongoja? Na kama unaongoja, unaongoja nini? Sema amen. Basi namshukuru Mungu kwa siku ya leo na tarehe ya leo ambapo Bwana ametuwezeshea ili nami kuonana nanyi siku ya leo ni kwa ajili ya mapenzi ya Mungu na mkono wa Bwana. Sema amen. Kwa hivyo ninaenda katika kipengele haraka haraka, kitabu cha Zaburi 115, mstari mdogo ni mstari wa 12 na 13, na Baba atawabariki. Aliyepata anaweza kunisomea.
Biblia inasema ya kwamba Bwana ametukumbuka naye atatubariki sisi, atatubariki mlango wa Israeli, ataubariki mlango wa Haruni, atawabariki wamchao Bwana, wadogo kwa wakubwa. Bwana Yesu abariki andiko.
Amen. Nafikiri wanza tena kule nyuma hawakusikia hiyo ya kwanza.
Zaburi 115, 12 na 13. Bwana ametukumbuka naye atatubariki sisi, ataubariki mlango wa Israeli, ataubariki mlango wa Haruni, atawabariki wamchao Bwana, wadogo kwa wakubwa. Bwana abariki maandiko.
Amen. Kichwa chetu cha leo ni kubarikiwa. Sema amen. Kichwa chetu ni kubarikiwa. Bwana Yesu apewe sifa. Basi tunaangalia mtu wa Mungu ambaye ni Daudi. Aliweza kunena neno njema kutoka kwa Mungu, na yakawa ni habari nzuri ya kumfurahisha yeye na hata sisi tulio mahali hapa duniani. Akaangalia katika kichwa, e Bwana, alipomwendea mtu wa Mungu, na akamuona vyema jinsi ya kilio chake, alikuwa anahitaji nini ili akaweza kubarikiwa katika nyumba ya Mungu. Sema amen. Kuna watu tunaingia katika nyumba ya Mungu na tumelilia baraka sana ya sisi kubarikiwa, lakini wengine wetu imekuwa ni ngumu ya sisi kubarikiwa. Tunataka tuone ni jambo gani lile linaweza kufanya sisi tubarikiwe na lile jambo ambalo linaweza kufanya tukose kubarikiwa. Sema amen. Unapoangalia Daudi alikuwa mnyenyekevu. Daudi alikuwa ni mtu wa kujitolea. Daudi alikuwa ni mtu wa kunyenyekea, na ndiposa baraka zake zimezidi kuongezeka. Daudi alisimama machoni pa Mungu akimuita Bwana. Daudi alipenda sana kutafuta uso wa Mungu, na ndiposa baraka za Daudi zilipatikana mahali pale. Na ndiposa kwamba leo tunamuita Daudi, tunasoma injili ya Daudi. Daudi alikuwa mtu mnyenyekevu. Licha alikuwa ni mtu hapo mwanzo alikuwa mtu mbaya, lakini alipobadilishwa na damu ya Yesu na akaanza kutembea jinsi vile Mungu anataka, basi Daudi akaanza kubarikiwa. Wewe dada yangu, ndugu yangu, uko mahali hapa, umejiuliza maswali miaka mingi, mimi nimekuwa nikienda sikutani na Mungu. Kuna siri katika ya wewe kubarikiwa, na siri ya Bwana ni kujitolea. Siri ya Bwana ni kujinyenyekesha. Siri ya Bwana ni kusimama naye. Siri ya Bwana ni unyenyekevu. Siri ya Bwana ni haleluya. Siri ya Bwana ni kunyenyekea, ndiposa kwamba uinuliwe. Sema amen, ili baraka zako zikufikie. Basi Daudi aliweza kusimama katika hali ya utulivu. Daudi alimwomba Mungu katika moyo wa kuvunjika. Wacha sisi leo tunaenda katika moyo, wamesema wacha tutubu, unatubu tu, Mungu nisamehe, Mungu nioshe, lakini hamna jambo linatoka ndani, linatoka ndani ya nje, ni kwa sababu wamesema. Lakini mtumishi Daudi yeye alikuwa anaitoa ndani, hata kama ni unyenyekevu ulikuwa unatoka ndani, hata kama ni kuomba ilikuwa inatoka ndani, hata kama ni matoleo ilikuwa inatoka ndani. Basi Daudi Barikiwa sana. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Baraka ziko kwa Mungu katika hali wewe ujitoleavyo. Baraka ziko kwa Mungu jinsi unavyompatia Mungu sifa na shukurani. Baraka ziko kwa Mungu unapojinyenyekesha, lakini unapojipiga kifua hakuna mahali utaenda. Daudi alikuwa mtu wa hasira zaidi. Daudi alikuwa ni mtu wa dhambi, lakini alipojigundua kwamba anatenda mabaya, alipohubiriwa akajikuta kwa yeye ni mmoja wa mabaya. Daudi basi alinyenyekea, akamwambia Bwana, nahitaji uwepo wako. Akamwambia Bwana, nahitaji nguvu zako. Akamwambia Bwana, nahitaji kunyenyekea. Akamwambia Bwana, nataka ukaiponye roho yangu, ndiposa kwamba nikainuliwe. Basi Daudi aliweza kuyatimiza yale ambayo Mungu alihitaji kwake. Basi Daudi leo yeye ni mbarikiwa. Sema amen. Siri ni kusimama na neno la Mungu, ubarikiwe. Siri ni kutembea katika mwangaza wa Bwana uinuliwe. Siri ya Mungu ni kujitolea katika fedha na mali zako uinuliwe. Siri ya Bwana ni kujitolea wewe na nyumba yako na watoto wako uinuliwe. Kwa hiyo kuna siri ya Mungu kwa wale wanayemkimbilia Bwana usiku na mchana. Kuna kitu ambapo Bwana amewachilia ya baraka kwenu. Sema amen. Bwana Yesu apewe sifa. Basi baraka mpendwa haiwezi kuja jinsi vile unavyofikiria. Lazima ujitolee katika bidii. Lazima umtafute Mungu katika bidii. Lazima ushangilie neno la Mungu katika bidii. Lazima usimame katika kibali cha Roho Mtakatifu. Ukubali kufinywangwa finywangwa. Jinsi Daudi alikubali kufinywangwa, na ndiposa kwamba baraka zikaweza kuandamana naye. Basi Daudi alikuwa mnyenyekevu machoni pa Bwana. Daudi alikuwa mtu ambaye anamtumainia Mungu. Alipokuona kwamba anakosea, ulimi anamwambia umekosa, alikuwa anarudi anamwambia Mungu nisamehe, Mungu nibadilishe mawazo niliyo nayo mabaya, nataka Bwana nikutane na baraka zako. Sema amen. Bwana Yesu apewe sifa. Na baraka za Mungu usiponyenyekea na ujitolee kwa Mungu, basi shetani hujichukulia. Usiposimama katika kipengele cha Mungu na kumwomba Mungu nisaidie, Baba, niweze kusimama kama mtumishi wa Mungu Daudi, kwa kuwa alikuwa mnyenyekevu, alikuwa mtu wa kusimama na kujitolea. Basi dada yangu na wewe ndugu yangu, jifundishe uwe mnyenyekevu ili uwe siri ya kumtolea Mungu. Usipojua siri ya baraka kubarikiwa, shetani hujichukulia. Shetani atakuja na magonjwa, shetani atakuja na mwivi, shetani atakuja na vitu vya aina mbalimbali kukupokonya ulivyo navyo, ni kwa sababu usimame na Mungu. Hata kunyang'anya hata ndoa yako, hata kunyang'anya hata watoto wako, hata kunyang'anya hata fedha unalipo leo mshahara, lakini hautafika nayo kwa nyumba. Bwana Yesu apewe sifa. Maana shetani hujichukulia kilicho chake. Lakini unapokuwa mnyenyekevu katika Bwana, basi baraka zote unazozihitaji utapata kwa Mungu. Chochote kile unacholia utapata kwa Mungu. Hata kama ni kazi nzuri utapata kwa Mungu. Hata kama ni watoto wazuri utapata kwa Mungu. Hata kama ni mke mzuri utapata kwa Mungu. Hata kama ni mali nyingi utapata kwa Mungu. Maana Bwana na baraka zako zote, ili utembee katika matakwa yake Yesu, naye Bwana atazidi kukutembea. Atawachilia neema kubwa ya baraka, atawachilia neema kubwa ndani ya watoto wako, atawachilia baraka tele katika kizazi chako, maana anajua huyu ni mbarikiwa, anatembea katika mlinzi wangu, anatembea katika miguu yangu, huyu anastahili kubarikiwa. Daudi aliangalia kwamba Mungu akaona ni vyema Daudi abarikiwe, aliangalia kujitolea kwake, basi Mungu akamuinua na kumbariki. Sema amen. Siri ni kumtolea Mungu. Baraka zizidi na mashamba makubwa ni kusimama na Mungu. Hata leo nikuona unaendesha Pajero pale nje, nitajua siri umesimama na Mungu. Sema amen. Hata leo nikikuona unavaa suti nzuri, ninajua siri ni kusimama na kumtolea na Mungu. Hata leo nikikuona katika nyumba kifahari, nitajua siri umesimama kumtolea Mungu. Sema amen. Bwana Yesu apewe sifa. Hautasikia kwamba ati huyu alipata katika Illuminati. Hautasikia Kwamba alipata katika mambo zingine za nje. Siri yako ilionyesha, matendo yako yamedhihirika, ni kwa ajili ya kumtafuta Mungu. Unamtumainia Mungu siku zako zote, nafasi yako yote umempa Mungu. Nafasi yako na mke wako na watoto wako ni kidogo, lakini nafasi ya Mungu ni kubwa. Basi ukihitaji baraka za Bwana, uwe mtu wa kujitolea, uwe mtu wa bidii, uwe mtu wa kuomba, mtu wa unyenyekevu, wa kunyenyekea, asiyelipisha ubaya ndani ya ubaya, basi utainuliwa, basi utabarikiwa, utafunguliwa, utaona mkono wa Bwana ukiwa juu yako, wewe ukipaa, wewe ukiendelea, watajiuliza maswali, huyu dada, huyu ndugu tulimuona juzi, leo tumemuona katika viwango vingine. Ni kwa sababu ya kunyenyekea, ni kwa sababu ya kumtumainia Mungu. Baraka za Bwana zinamiminika. Haleluya! Bwana ana sehemu kubwa zaidi ndani ya maisha yako. Bwana ako na sehemu kubwa sana kwa maisha yako ya Mkristo. Unapotembea na ukimkubali Baba katika njia zako zote bila kuangalia nyuma, basi Mungu atakuinua na atakupeleka mbali. Utapokea baraka nyingi za Mungu, zile hautaziweza kuhesabu. Lakini unapotoa baraka zako kwa nyumba ya Mungu, unaponung'unika, kwanza useme kwamba kwanza hakuna kitu ambacho Mungu anachukia kama si mimi nilimpenda fulani, kama si mimi nilinunua kiketi, basi Mungu anajua hata baraka zangu ningempea, atajisifu na shetani atajitukuza. Basi anaangalia, wacha ni mnyime, aendelee kuomba mpaka siku ile atajua kwamba mimi Baba Mungu wake ndio ninayemfanyisikia njia, mimi Baba Mungu wake ndio ninamtengenezea njia apite. Basi wakati huo utakuwa umechukua muda. Ni vizuri tumtumainie Mungu. Sema amen. Daudi siku zote alipokuwa anaona kwamba anatoka nje ya njia, yeye alipenda kumlilia Mungu. Daudi alipenda kumwabudu Mungu. Alikuwa anaenda mbele za Bwana na kilio, maana anahitaji baraka za Mungu. Alikuwa anamtumainia Bwana katika moyo wake wote. Akaona mimi nitafanya nini? Licha nilikuwa mtu mwenye dhambi sana, lakini jina la Yesu limenibadilisha na ninastahili kutembea kama mtoto wa Mungu. Lazima yale yote niliyo nayo niyavue, ndiposa nipate kuwa na baraka za Bwana. Mungu anaweza kuachilia baraka sehemu kubwa. Mungu anaweza kutenda mambo ya ajabu unapomkimbilia Bwana kwa maisha yako, unaposimama na nyumba yako kwa ajili ya Yesu, unapojitolea sehemu yako ndani ya Mungu. Na mwingine anapojitolea, najua katika nyumba ya Mungu kuna tithe of the tithe. Tithe ni kutoa zaidi ya ile mshahara yako. Haupati ile, lakini unatoa zaidi ya malipato. Yaani unaambia shetani hata ufanye nini hautaniweza na hautanifikia, maana mimi nimekumaliza. Tithe of the tithe. Unasimama katika kipengele cha Mungu, basi hakutakuwa na magonjwa kwako ya kibisha, itakuwa inapita kwa barabara. Hata watu wakilia oh, wamekufa, kwa inapita kwa barabara, haitakuwa inachungulia katika mlango wako, maana anaangalia kwamba huyu dada, huyu ndugu amejikava na maombi, amejikava na matoleo yake, amejikava na sehemu yake ambayo Mungu amemtengea. Basi shetani anapita kando kwa kuogopa. Sijui mtu wa Mungu uliye mahali hapa, wewe umejifundisha nini katika neno la Mwenyezi Mungu? Umejifundisha nini? Kwa nini Daudi alikuwa mwenye dhambi sana, lakini alikuja akabadilika na hakurudia dhambi zile alizokuwa anafanya? Basi Mungu alimsamehe jinsi alivyokuwa ametenda mabaya. Mungu akamwachilia jinsi alivyo na akapendezwa na Daudi. Ni kwa sababu ya kwamba alikuwa ni mtu kujitolea. Mwenyezi Mungu anafurahia hata kwa kucheza kwake. Mungu alikuwa anafurahia hata kwa kujitolea. Mungu alikuwa anafurahia. Basi Mungu alimbariki. Wewe uko mahali hapa, mpendwa, wewe ni mzima katika neno la Mungu, wewe ni mzima wa kiafya, hauna shida yoyote wala kasoro yoyote ndani ya mwili.
Wako, lakini hata kumpa Mungu sifa, hata kumchezea ni shida. Lakini Daudi alikuwa mzee, Daudi alikuwa ni mtu mjasiri, Daudi alikuwa ni mtu wa imani, alijitolea na mwili wake, ndiposa kwamba baraka za Bwana ziliweza kumiminika. Sema amen. Tuwe watu wa Mungu wale tunahitaji baraka, na baraka za Mungu zinapatikana kwa ajili ya maisha yako, jinsi unavyojitolea. Hata kujitolea katika mkono wako kupiga, umejitolea. Si wote wanaweza. Bwana Yesu apewe sifa. Sio wote wanaweza kupiga mikono dakika 5. Sio wote wanaweza kupiga mikono dakika 20. Utaona mtu anaema ukifikiria anataka kuingia kaburini, maana amewacha mafuta yamejaa kwa roho, hana wakati wa kumrukia Mungu. Anapoanza kidogo anaema ni kama anataka kuingia chini. Ni kwa sababu umeachia shetani nafasi. Umeambia shetani, nikipata kwanza ni kwa tumbo yangu. Shetani nikipata kwanza inaingia. Yesu umeweka kando. Huyu Yesu unamfikiria baadaye. Lakini shetani ametangulia, na shetani amesema yes, na mimi nitatesa mwili wako, nitakaa kwa roho yako, nitakaa kwa mwili wako, nitakaa katika viungo vyako. Basi na wewe hautanisifu, na wewe hautanirukia. Unaona mtu anafanya hivi. Wakipiga hapa makofi mtu anafanya hivi. Maana shetani amechukua space. Sema amen. Hawezi piga mikono na nguvu. Daudi alimchezea Mungu na nguvu na akajitolea Mungu. Je, ni jambo gani utakalolifanya? Siku moja uwe ni mtu wa Mungu. Huyu alikuwa alitenda jambo hili kanisani. Huyu ni mtumishi wa Mungu. Huyu ni mtoto wa Mungu. Huyu ni ndugu wa Mungu. Wewe mwenyewe unapokaa wa kuangalia kama sinema, basi Mungu anasema huyu haitakuwa saa na wakati nami kunisikiliza na kutenda yale ambayo Mungu anataka kuyatenda. Sema amen. Nifungulie kitabu cha Mwanzo.
Namsifu Yesu, namsifu Yesu, namsifu Yesu, Oh, kijito
Namsifu Yesu, namsifu mimi. Haleluya. Bwana, Bwana,
mimi nizame, mimi nizame, ili nisafishwe, nisafishwe damu ya Yesu. Oh, oh, oh.
Bwana, Bwana, mimi nizame humo, nisafishwe mimi, oh, mimi nisafishwe, mimi nisafishwe. Mayandalala katala bajaka, mayandelele babozi.
Heshima na adhama Bwana ni zako.
Bwana, Bwana, Bwana,
Utukufu e Bwana ukurudie wewe pekee,
wastahili,
uliyejivika heshima iliyo juu. E Bwana,
wastahili,
tunakuadhimisha siku ya leo, tunasema pokea utukufu wote.